Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa Nilinunua mkanda wa jini ukataka kunitoa roho. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Usiku tukiwa kitandani na mke wangu, nilimwambia kesho yake lazima nirudi Bagamoyo kwa yule mganga. Nikamsimulie kwani yeye ndiyo nimeona kama ana ukweli ukweli. Mke wangu akakubaliana na mimi, lakini akanishauri kwamba kujikita zaidi katika maombi ili kumshirikisha Mungu katika magumu kama hayo. Usiku wa siku hiyo nilitaka nilale na suruali kwa ajili ya ule mkanda au nilale na mkanda tu. Lakini nikakumbuka kuwa kwa nyumbani kwangu hakuna tatizo kwa vile mtoto wangu mwenye ualbino yupo ndani. Lakini kwa yale yaliyonitokea pale Mbezi sekondari niliamua kulala na suruali. Usiku nikiwa nimelala niliota ndoto yenye sababu, ila sikujua sababu ya nini. Niliota nimeenda ugenini kwa ajili ya kulipa mahari ili nioe. Katika ndoto haikuonesha nina mke tayari au ni mke wa pili. Ilionekana sina mke. Baada ya kulipa mahari niliulizwa na wakwe zangu ndoa itakuwa lini. Nikawajibu nitapanga tarehe alafu nitawajulisha, maana sina pesa. Na ndoa inataka pesa kwa ajili ya harusi. Wao wakaniambia kuwa kama sina hela basi niwaachie wao. Mimi niseme tu nataka ndoa yangu iwe tarehe ngapi, mwezi gani na mwaka gani. Kisha wao watanipa fungu kwa ajili hiyo. Niliwatajia kuwa nataka iwe tarehe 29 mwezi Mei. Waliangalia kwenye kalenda yao ukutani. Wakaona itakuwa siku ya Ijumaa, wakakubali. Baba mkwe akaingia ndani, baada ya dakika 10 alitoka akiwa amebeba mfuko wenye minoti mitupu. Baba mkwe akaniambia, hizo ni shilingi milioni 29,500. Nilijiuliza sana kisa cha kunipa kiasi hicho cha pesa kinachofanana na tarehe ya ndoa. Yaani tarehe 29 mwezi wa 5, nikakosa jibu. Lakini mpaka wakati huo sikuwa nimemwona bibi harusi mtarajiwa kwa sura. Ikabidi niulize yuko wapi huyo bibi harusi mtarajiwa. Mama mkwe akanichukua mpaka bafuni. Akaniambia niingie humo nitamuona anaoga. Nilifungua mlango wa bafuni nikakuta binti mzuri sana sana tena sana. Yumo ndani ya jakuzi kubwa anaoga humo. Aliponiona alitoka kanikumbatia huku akiachia tabasamu pana na kumfanya onekane mzuri zaidi. Yaani sijapata kuona binti mzuri kama yule katika maisha yangu. Wakati wote yakitendeka hayo, mama yake alishageuza kurudi sebleni mara tu baada ya kunionyesha mlango wa bafuni. Alinichukua mpaka chumbani kwake akiwa uchi wa mnyama na alikuwa akitembea mbele yangu. Uzuri wake kwa kweli haukuwa wa kawaida kwangu.
Kule chumbani badala ya kukuta nguo, kitanda na mambo mengine ya chumbani, nikakuta hela nyingi sana. Kila mahali palikuwa na hela, juu ya kitanda, chini kwenye kapeti, kila mahali. Halafu nusu ya chumba kulikuwa na makabati ya ukutani. Alifungua kabati moja akatoa gauni la kulalia, yani night dress, akavaa. Akazidi kupendeza mpaka nikamkumbatia na kumpiga mabusu. Akaelekea kwenye kabati lingine, akafungua mlango ili nione ndani. Humo mlikuwa na suruali za kiume nyingi sana. Akafunga, akaenda kabati lingine akalifungua. Humo mlikuwa na mashati ya kiume tu. Akalifunga, akaenda fungua kabati lingine, humo mlikuwa na viatu tu. Akafunga, akafungua lingine. Mlikuwa na soksi, nguo za ndani na singrendi tu. Akafunga, akafungua lingine. Humo mlikuwa na makoti tu. Kabla hajalifunga hilo alitabasamu. Mimi moyoni nikasema nguo hizo nitavaa siku ya ndoa yangu. Akaliendea kabati lingine. Lakini kabla hajalifungua akiwa amelishika kitasa, akatoa sauti yake kwa mara ya kwanza na kuniuliza, mpaka hapo bado nini katika vitu nilivyokuonesha? Nilimwangalia kwa ule uzuri wake kisha nikamjibu, bado mikanda tu au? Niliposema au, yeye akafungua lile kabati. Nilishtuka sana kwani ndani ya kabati hilo hakukuwa na kitu chochote. Kabati lilikuwa jeupe lote, hakukuwa na hata karatasi kipande. Yule binti aligeuka kuniangalia, lakini si kwa uso wa tabasamu tena. Alikuwa akichuruzika machozi huku uso wake ukikosa nuru ya kibinadamu. Pale pale alianguka chini na kupoteza maisha. Nilitoka mbio hadi sebleni ambako nilikuta wazazi wote nao wamefariki dunia. Lakini kuna mtu anawasaidia kama kuwafufua. Huyo mtu aliponiona nimekuja sebleni aliwaacha wale wazazi. Akakimbilia kule chumbani alikofia yule binti huku akilia na kuniambia, usipojitahidi tutawapoteza wote, jitahidi tuwaokoe. Hapo hapo nikashtuka toka usingizini. Nilikuwa nikihema kwa kasi, mapigo ya moyo yakinienda kwa kasi ya ajabu. Kumbe nilivyoamka kwa kukurupuka, mke wangu aliniona akaniuliza, kuna tatizo lolote mume wangu? Bado nilikuwa nikihema kwa kasi. Nikamsimulia kuhusu ile ndoto yote. Mke wangu aliguna, akasema japokuwa watu husema ndoto huja baada ya shughuli nyingi za mchana kutwa, lakini ile yangu ilikuwa na maana tena kubwa sana. Akaniambia kinachoonekana mume wangu ulichukuliwa katika ulimwengu wa majini. Ukaenda kuoneshwa kwamba unatakiwa uoe mke mwingine uachane na mimi. Kwa kweli sikukubali tafsiri yake mke wangu, nikamwambia labda. Asubuhi baada ya chai nilianza safari ya kwenda Bagamoyo kwa yule mzee. Namshukuru Mungu mpaka nafika nje ya nyumba ya yule mzee. Sikukutana na mauzauza yoyote. Nilimkuta mganga sebleni, akanipokea, lakini swali lake la kwanza aliniuliza, mbona jana hukuniletea 900 yangu? Aliniuliza, nikashangaa sana. Nikamsimulia ilivyokuwa, akasema, basi nimekuelewa. Yule jamaa ndio alisimama nje ukampa hela. Na hapo kwa mamalishe ulipokaa ukanywa soda ni mahali bandia. Hapapo hapa kwetu, pole sana. Pia nikamshukuru kwa kukuta gari langu pale Boko. Ndiyo nikaanza kumsimulia kuhusu dukani wateja kukuta madela badala ya vyombo. Na pia kuhusu ile ndoto yote. Alikaa kimya kwa muda akiniangalia. Akauliza, wewe dini gani? Nikamjibu Mkristo. Akaniambia vyema, pia niwe mtu wa kutoa sadaka.
Nikamwambia sawa, akaniambia kuhusu dukani, ni yule yule mtu ameamua kunivuruga na kunionyesha naweza. Kuhusu ndoto alisema nimeoneshwa ni jinsi gani nimesababisha madhara makubwa kule katika maskani nilikochukua mkanda. Ndiyo maana niliona bibi harusi kaanguka na kufa baada tu ya kunionyesha kabati. Lakini akaniambia, ila lazima hiyo ndoa utaifunga tu. Sikumwelewa yule mzee kwa madai yake hayo, lakini niliamua kumsikiliza. Aliniambia kwamba kati ya mambo ambayo lazima niyapitie ni hayo aliyoniambia, na kwamba mara nyingi waganga wanaweza mambo yote, lakini wanashindwa kwenye kupambana na majini. Wakati mganga anaendelea kuongea na mimi, nikapigiwa simu na mke wangu akisema kwamba mtoto anaumwa ghafla. Aliyesema ni yule mtoto mwenye ualbino. Nilishtuka sana. Akasema anampeleka hospitali. Nilimgusia mganga akasema hapana, asipelekwe hospitali, kwani huko ndiko kwenye mauti yake. Akifikishwa hospitali, dokta atamchoma sindano. Humo kwenye sindano ndimo mauti yake ilipo. Mwambie achemshe mti wa mwarobaini amfukize, yaani amfunike na shuka zito, aliniambia mganga. Nilimwambia mke wangu afanye hivyo kwa mtoto. Lakini ghafla pale pale mganga naye akaanza kutetemeka mwili mzima huku povu likimtoka mdomoni. Nikajua kuna mazito tena yanakuja kwangu. Mganga akawa anakohoa vibaya sana huku anajishika koo. Akaniita kwa ishara ya mkono nimsogelee, maana tulitenganishwa na mkeka tu. Nikamsogelea, alikuwa hawezi hata kusema. Ametoa macho pima, akanionyesha box pembeni yake, nikalichukua na kumwekea mbele yake. Akajitahidi kupeleka mkono kwenye boksi mpaka akatoa kitambaa cha kaniki. Akakirusha kichwani mwake kikamfunika nusu. Pale pale akawa mzima, lakini anatokwa jasho jingi sana. Akaniambia mpigie simu mkeo, mwambie mkimbize mtoto hospitali. Nilimwangalia kwa kumshangaa sana. Dakika 10 nyuma alisema mtoto wangu akifikishwa hospitali atachomwa sindano na kwamba humo kwenye sindano ndimo mlimo mauti yake. Sasa mimi naanzaje kumwambia mke wangu hivyo? Mzee, mtoto wangu si atakufa, maana humo kwenye sindano ndimo kulimo mauti yake. Nilimuuliza mganga huyo. Aliniangalia kwa macho makali sana, kisha akaniambia kwa kunifokea, kwa hiyo unataka ufe wewe sio? Una maana gani? Nilimuuliza swali. Sikia, chagua mawili, ufe wewe mtoto wako abaki, au afe mtoto wako wewe ubaki. Ni mawili tu, lakini chagua moja. Aliniambia akionesha hatani. Nipe muda nijifikirie. Dakika ngapi? Aliniuliza kwa sauti yenye mamlaka. Sio dakika, nipe kama wiki. Nilimjibu. Alicheka sana huku akisimama akaniambia, toka haraka sana hapa kwangu. Toka! Muuaji wewe. Unataka nikirudi kule nikauawe? Nilitoka mbio huku nikipata mawazo kibao kichwani mwangu. Kwanza nilibaini kuwa pale si kwa mganga. Na ukweli ni kwamba yule mtu ni yule yule mwanaume aliyetumwa kuchukua mkanda wa ujinini. Nilijua kuwa alichokuwa nakitaka kwangu ni mkanda tu. Namna gani ataupata ndiyo kasheshe, kwani kama nilivyokwisha ambiwa, kinga yangu ni mtoto wangu mwenye ualbino. Nilifika kwenye gari nikapanda haraka na kuondoka. Nilipita kwa yule mamalishe. Nikasimamisha gari na kumfuata mamalishe mwenyewe, akili yangu ilipaa. Samahani, jana kuna dada alinihudumia soda, leo hajaja. Nilimuuliza swali.
Leo hajaja, kaenda kliniki. Kesho atakuja, unamdai chenji? Aliniuliza swali. Muda wote wakati naongea naye macho yangu yalikuwa kwenye nyumba ya yule mzee, niliamini anaweza kutoka. Hapana, ila aliniahidi leo anipeleke kwa mganga maarufu hapa Bagamoyo. Nilijieleza kwa kumdanganya. Lengo langu ilikuwa kuona ukweli wa yule mzee. Maana aliniambia hata kwa mamalishe nilipoenda hapo sipo. Yaani si sehemu halisia. Alikuahidi kwa mganga maarufu. Mbona sijawahi kujua kama kuna mganga maarufu anayemjua yeye? Labda uende mlingotini. Yule mama aliniambia. Nikamuuliza kwani eneo lile halina mganga? Akajibu zamani kwenye nyumba hiyo uliopaki gari ukaingia palikuwa na mganga akafariki dunia. Hapo nikashangaa. Moyoni nikasema kama ameniona nimepaki pale nikaingia. Je, anajua niliingia kufanya nini? Nikamuuliza swali. Sasa anti, unadhani niliingia pale kufanya nini kama huyo mganga alifariki dunia? Mama lishe aliniangalia kwa uso wa kunishangaa akasema, jamani, mi toka jana ulipokuja na leo umekuja nikajua wewe ndiye uliyenunua nyumba ya mwanzo ya miti ndio unajenga hiyo ya matofali. Kwani wale mafundi wanaopaua mbao sio mafundi wako? Nilimjibu ni mafundi wangu huku nikiingia kwenye gari ili kuondoka. Yeye aliendelea kuniangalia kisha akawafanyia wateja wake ishara kama kuambia huyu hazimo kichwani. Maana aligonga kichwa kwa kidole cha pili kutoka kidole gumba na kukitolea hewani upande wa sikioni. Njiani nikaanza kumpigia mke wangu kutaka kujua kuhusu mtoto, akaniambia,
Huyu sijui alishtuka tu, maana ni mzima wa afya tele na anacheza nje, wala sikumfukiza. Vipi wewe huko?
Mke wangu aliniambia. Nilimsimulia mkasa mzima bila kubakisha hata neno moja, akasema,
He, sasa nimejua huyo mganga siye, ila huyo mamalishe ni mwenyewe. Huyo mganga ni yule mwanaume wa ajabu. Ina maana hiyo nyumba ni kweli inajengwa upya?
Ndiyo.
Ndiyo maana hao majirani kwa mamalishe hawaja kushangaa kuingia ndani, walijua ni nyumba yako. Halafu haya ni mambo mazito sana sana, inatakiwa akili ya ziada kumaliza,
alisema mke wangu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragoshin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragoshin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.